Habari za wakati huu mwanamichezo, kutokea popote pale ulipo, na ni kukaribisha katika taarifa za kimichezo. Na miongoni mwa taarifa ambayo imeshika hatamu, imeshika nafasi kubwa katika vyombo vya habari muda mchache kutokea hivi sasa, uongozi wa klabu ya Young Africans umeweza kutangaza kuachana rasmi na aliyekuwa kocha wao mkuu Miguel Angel Gamondi. Kupitia katika mitandao rasmi ya kijamii ya Young Africans imetangaza kuwa taarifa kwa umma, uongozi wa Young Africans unapenda kuutaarifu umma kuwa umevunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Angel Miguel Gamondi. Vilevile uongozi wa Young Africans Sports Club umesitisha mkataba na kocha msaidizi wa kikosi cha kwanza Musa Ndou. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuwashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na unatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Tayari mchakato wa haraka wa kutafuta makocha wapya wa kikosi chetu cha kwanza umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu CEO Young Africans tarehe 15 mwezi wa 11 2014. Hiyo ni miongoni mwa taarifa ambayo imetolewa muda mchache na uongozi wa Young Africans, na sasa rasmi Yanga imeachana na aliyekuwa kocha wao mkuu Miguel Angel Gamondi. Na hapa nataka tuangalie baadhi ya rekodi ambazo Gamondi alikuwa nazo akiwa na uongozi wa Young Africans mara baada ya kuanza ligi kuu msimu Tanzania bara. Na katika rekodi zinaonyesha katika msimu wa 2022 23, katika michezo 30 Gamondi alifanikisha Yanga kushinda michezo 25 wakitoa sare michezo mitatu, wakipoteza miwili, wakifanikiwa kufikisha pointi 78 huku wakifanikiwa kufunga magoli 61, magoli ya kufungwa ilikuwa 18. Katika msimu wa 2023 2024 Gamondi katika mchezo 29 alisaidia Young Africans kushinda michezo 25 na wakapata sare michezo miwili na kupoteza miwili wakiwa na pointi 77, magoli ya kufunga huku yakiwa 67. Sasa ni miongoni mwa rekodi na takwimu za aliyekuwa kwa hivi sasa kocha wa Young Africans Miguel Gamondi, ambapo uongozi wa Young Africans tayari umetangaza kuachana naye muda mchache kutokea hivi sasa. Kwa taarifa nyingine tutaendelea kukujuza, endelea kusalia nasi.